Bali leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 29 kuanzia aya ya 21 mpaka aya ya 28. Katika maisha ya mwanadamu neno kubwa ni maji na chakula na nguo na nyumba ya kujifichia humo. Afadhali maisha maskini katika kibanda cha miti kuliko kula anasa katika nyumba mwingine. Kwamba una kidogo au kwamba una wingi uwe lazi, maana ni maisha ya taabu kwenda toka nyumba hata nyumba. Ukaapo nawe umgeni, wewe utathubutu kufumbua kinywa chako, utaandika meza na kupitisha vileo na kukosa shukrani. Pamoja na hayo utasikia maneno mengi ya uchungu. Njoo hapa mgeni, andika meza. Una kitu mkononi? Nilishe nacho. Ondoka mgeni kutoka kwa heshima. Ndugu yangu amekuja, nataka nyumba yangu. Haya ni magumu kwa wenye ufahamu, makaripio na riba na ukopi. Ndugu yangu, tunaona Biblia yenyewe inatuhamasisha tufanye kazi kwa bidii ili tuepuke ule utumwa. Unapokuwa unaishi kwenye makazi ya mtu mwingine, utakuwa hauna usemi, utakuwa hauna amri. So ni jukumu lako wewe kama mwanadamu kupambana ili uhakikishe unaishi kwako. Ni bora uishi kwenye nyumba ya miti lakini ni kwako, kuliko kuishi kwenye nyumba ya kifahari unafanya anasa kwenye nyumba ya kifahari ambayo si ya kwako. Ndugu yangu, tuamke, tusilalelale. Biblia inatuhimiza tufanye kazi. Wengi tumekuwa tunajidanganya kwamba maskini hataona ufalme wa Mungu, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho si kweli. Maskini iliyokuwa ikimaanisha Biblia ni wale wasio na ufahamu kuhusu neno la Mungu, lakini kwa bahati nzuri walio wengi tunafahamu Mwenyezi Mungu na tunafahamu anataka tufanye nini na tunafahamu hataki tufanye nini. So tuyashike mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tuzishike amri za Mungu, lakini tuendelee kupambana ili tuishi kwetu. Ni vizuri ukaishi kwako, ni vizuri ukaishi kwenye nyumba ya miti au kwako kuliko kuishi kwenye nyumba ya kifahari ambayo si yako. Ukiwa kwako kuna uhuru, lakini ukiwa umepanga kuna karaha na kuna utumwa.